Bwana Diamond Platnumz, mwanamuziki kutoka hapa nchini Tanzania, ameweza kukiwasha tena pale nchini Nigeria. Tunajua kwamba Diamond Platnumz hakuna mwanadada mzuri yoyote ambaye anapita mbele yake salama. Tunakijua hiko kitu, na alipoingia pale nchini Nigeria alikuja kufunguka vitu vingi sana kwamba anataka kumpata mke wa pili pale nchini Nigeria, akionyesha kwamba wa kwanza tayari yupo hapa Tanzania ambaye tunamjua kwamba ni Zuchu. Kama sio Zuchu, mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Lakini inaonekana kabisa kwamba watu wengi wanajua kwamba Zuchu ndo mke wa kwanza wa Diamond Platnumz ambaye yupo katika plans za kuolewa. Sasa kitu kizito ni kwamba Diamond Platnumz alipoingia pale Nigeria alikuja kufunguka iko kitu kutaka kumtafuta mwanamke mwingine pale Nigeria, lakini tunamuona mwanadada Diana, mmoja katika waigizaji wakubwa sana kutoka pale nchini Nigeria, ambaye ni mrembo na ni mzuri vizuri kabisa. Sasa tuliona pale moja katika matukio mafupi ambayo aliweza kuoneshwa akiwa anatoa namba kwa Diamond Platnumz, moja katika vitu ambavyo ni hatari zaidi, yani mwanadada kutoa namba kwa Diamond Platnumz. Tunajua kabisa kwamba mchizi wetu hana chochote ambacho anakichekelea mbele yake, yani akipewa namba mchizi hakuna mtu yote ambaye anaweza kaamini kwamba hawezi kapita na huyu manzi. Sasa Diana aliweza kutoa namba yake ya simu kwa mchizi wetu Diamond Platnumz, moja katika vitu ambavyo vilikuja kushtua watu wengi sana kuona kwamba kwa nini Diana anatoa namba ya simu tena kwa siri, alikuwa kificha fulani hivi, lakini mapaparazi sio watu wazuri, waliweza kunasa tukio hilo. So watu wengi walikuja kuconnect huu mchongo kwa mwanadada Zuchu kutoka hapa nchini Tanzania kusema kwamba Zuchu mpaka sasa yupo katika hali gani. Tunajua kwamba Zuchu ndo mke ama ndo mchumba wa Diamond Platnumz ambaye ikitokea Diamond Platnumz aoe hata sasa, Zuchu ndo mwanamke ambaye ana dalili kubwa sana za kuolewa. Watu wengi walikuja kusema maneno ya huruma sana kwa mwanadada Zuchu baada ya kuona kwamba mpenzi wake yupo Nigeria, lakini kama ana dalili fulani hivi za kutaka kumcheat. Lakini pia kwa wale ambao waliweza kufuatilia ile sherehe, kuna time ambayo Pasa alikuja kumuuliza Diamond Platnumz kwamba umeoa, lakini Diamond Platnumz alikuja kujibu kwamba sijaoa. Akamuonesha mdada fulani hivi ambaye alikuwa yupo pembeni mwa bibi harusi, yani alikuwa pembeni ya Priscilla Ojo, akimuonesha kwamba umempenda yule mdada. Then watu wengi sana walikuja kucheka na hata Diamond Platnumz aliangua pia kicheko, lakini pia yule pasta alikuwa serious na akamwambia Diamond kwamba nitakupa namba yake, kuonesha kwamba hataki mchezo, hataki vijana wafanye michezo, anataka vijana waoe. So matukio yote hayo anaweza kuyashuhudia mwanadada Zuchu. Tunajua kabisa kwamba ni moja katika matukio ambayo anaangalia, anayaona kabisa. Lakini kwa sasa Mondi yupo pale nchini Nigeria, lakini kitu ambacho kinaendelea bana ni kitu ambacho ni pasua kichwa sana. So mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment, unahisi ile namba ambayo ameweza kuchukua Diamond Platnumz kwa mwanadada Diana, unahisi ile namba anakwenda kuifanyia nini? Unahisi ni kitu gani ambacho kitafata baada ya Mondi kuchukua ile namba ambayo aliweza kuchukua kwa mwanadada Diana? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G2 One TZ Official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.